Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Nimekasirishwa sana leo. Dada yetu Sharifa binti Saidi kutoka Kisiju aliyekuwa anaumwa, alipokuja hospitali akatakiwa afanyie operation, akaagizwa vifaa kadhaa. Ameenda kwa mfamasia apate vile vifaa, akafanya operation, anaambiwa havipo wakati viko ndani. Kwa nini amnyime mwananchi huyu wakati vifaa viko pale ndani? Amemfanya mama yule hangaike. Nilipokuwa na watumishi tulikuwa tunafanya mahesabu, gharama ya vifaa vyote ni shilingi 8,500. Hatuwezi kuwa na mtumishi wa afya mwenye masharti ya utumishi ya kuwatumikia watu kwa upendo wa dhati, tena wagonjwa. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inaleta fedha kwenye halmashauri hii kila mwezi milioni 66. Kila mwezi milioni ngapi? 66. Na tunaleta kwa mkupuo miezi mitatu milioni 180 na kitu. Halafu vitu vimeshanunuliwa, DMO amenunua, viko store, mgonjwa anakuja na cheti, unaacha kumpa, unasema kanunue dukani. Wewe una maslahi gani na duka hilo? Kwa nini hukumhudumia huyu? Ambaye TAKUKURU amchunguze kuanzia sasa na nipate majibu haraka sana ili tumchukulie hatua ya kinidhamu haraka sana. Haiwezekani. Haiwezekani. Rais wetu kila siku anagomba, kila siku anasema anataka kuona Watanzania wanahudumiwa tena kwa weledi na uaminifu na uwajibikaji. Alafu anatokea mtu mmoja tena kwenye swala afya, yule mama amekosa shilingi 8,000, anarudi vifaa viko pale, serikali imenunua. Kwa nini? Na mwachaje huyu? Haiwezekani. Hawa ndio wanataka kutuangusha, lakini nataka niwaambie serikali haitaanguka na Mama Samia atapeta. Hawa ambao wanataka kumharibia rais wetu, wanataka kuiharibia serikali hii, tutamalizana huku huku chini kabla hajafika kwa Mama Samia.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.